Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdih. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadin al-mukhtar wa ala alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar adada ni'amillahi wa ifdalihi. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu watukufu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukutanisha kwa mara nyingine, siku nyingine, katika halaka ya kuzungumza Ummahatul Mu'minin, mamama wa waumini, ikiwa leo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tunataka kumaliza kumzungumza Mama Khadija radhiallahu ta'ala anha. Na ikiwa tumeyazungumza mengi kumhusu Mama Khadija ni kwa sababu yeye mwenyewe ni mwingi. Kwa hivyo hakuna namna ya mwingi kumzungumza kwa uchache, ila ni lazima tumzungumze kwa wingi kama ambavyo yeye mwenyewe ni mwingi. Katika halaka yetu ya leo, Mwenyezi Mungu akituafikia insha Allah, tutamzungumza Mama Khadija katika vitu vitatu. Kwanza kabisa tutazungumza fadhila ya Mama Khadija kulingana na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuzungumze fadhila yake, tuzungumze mambo yake. Kisha tutazungumza katika halaka hii, tuzungumze at-tarjih. Je, kati ya Mama Khadija na Mama Aisha, na wote ni kina mama bora, lakini nani ambaye ni mbora zaidi kumliko mwenzake, kama namna walivyoeleza ulama. Tumalizie katika halaka hii kuzungumza, kuwataja wale watoto wa Mtume majina yao na wafayati zao, ikiwa wakati utaturuhusu tueleze japokuwa ni kwa uchache watoto wa Mama Khadija radhiallahu ta'ala anha. Mama Khadija radhiallahu ta'ala anha ni mwanamke ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfadhilisha kwa mambo mengi, na amemfadhilisha kwa sababu ndiye wa kwanza kumwamini Mtume kama tulivyozungumza, na Mtume hakumuolelea mwanamke mwingine wala hakumfanyia suria mwanamke yoyote kumfanyia Mama Khadija mpaka Mama Khadija akaondoka duniani. Na ndiye mwanamke bora katika ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala al-itlaq. Amepokea al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim katika sahihi zao kumpokea Sayyiduna Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu kwamba Mtume Muhammad amesema, khairu nisaiha Maryamu bintu Imrana wa khairu nisaiha Khadijatu bintu Khuwailid. Mtume asema bora ya wanawake watakaoingia peponi ni Maryamu bintu Imran ambaye ni mamake Nabii Isa. Kisha Mtume akasema na bora ya wanawake watakaoingia peponi ni mama yetu Khadijatu bintu Khuwailid. Miongoni mwa hadithi zilizokuja katika fadhila yake ni ile walioipokea Alimamu al-Bukhari na Alimamu Muslim kumpokea Abdullah ibn Abi Aufa asema, i'tamara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa atamarna ma'ahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya umra na sisi tukafanya umra. Asema Mtume alipoingia Makka, tafa watufna ma'ahu, aliitufu al-Kaaba na sisi tukaitufu al-Kaaba pamoja na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mtume akaenda Swafa na Marwa. Abdullah ibn Abi Aufa asema na sisi tukaenda na yeye Swafa na Marwa. Asema wa kunna nasturuhu min ahli Makkata an yarmiyahu ahadun. Na wakati Mtume akiyafanya yote haya, akitufu, akifanya sa'i, sisi ilikuwa twamkinga kinga Mtume asirushiwe jiwe na Makureshi likampata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa ufupi, hadithi yasema kuna bwana akamwambia Abdullah ibn Abi Aufa, akamwambia akana dakhala alkaabata, je, Mtume aliingia kwenye Alkaaba? Akamwambia la. Kisha huyu bwana akamwambia Abdullah ibn Abi Aufa, je, Mtume aliwaeleza chochote kuhusu Khadija? Akamwambia naam, Mtume alituambia kuwa aliambiwa na Jibrili ampe bishara mama Khadija bibaitin min aljanna min qasabin la sakhaba fihi wala nasab, ampe bishara kwamba mama Khadija atapata pepo ambayo kwamba ndani yake hakuna mayowe wala hakuna tabu yoyote. Yale matofali yake moja dhahabu moja fedha, moja dhahabu moja fedha. Hizi zote ni kuonyesha zile daraja ambazo alikuwa nayo mama Khadija radhiallahu ta'ala anha. Na ndipo hapa ndugu zangu kuna ikhtilafu kubwa katika ulamai baina ya mama Khadija na mama Aisha. Je, ni nani kati ya hawa wawili bora zaidi kumliko mwingine? Wanauliza ulama, hal Maryamu wa Khadijatu wa Fatimatu wa Asiyatu, hawa wanawake tuliowataja, je, ndio wanawake bora zaidi mpaka kiyama kusimama, au hawa wanawake walikuwa ni bora katika zama zao? Yawezekana akapatikana mwanamke mwingine bora kuwaliko hawa katika zama nyingine. Hii ni ikhtilafu ndugu zangu iko kwa ulamai kuhusiana na mamama bora kama hawa. Ama kuhusiana na mama Aisha, sababu ya ikhtilafu kuja ni ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam aliposema, kamula minar rijali kathirun, katika wanaume waliokamilika ni wengi, walam yakmul minan nisai, hawakukamilika katika wanawake, ghairu Maryama binti Imrana wa Asiyata imraati Firauna. Mtume asema katika wanawake waliokamilika ni Maryam bintu Imran na Asia ambaye alikuwa ni mke wa Firaun. Kisha hadithi ya malizia Mtume akasema hivi, wa inna fadla Aishata ala nisai kafadli tharidi ala sairi taami, ubora wa Aisha juu ya wanawake wote ni kama ubora wa atharid, mkate wa maziwa, ala sairi taami, juu ya chakula chengine chochote. Sasa kwa sababu ya hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kumfadhilisha mama Aisha juu ya wanawake wote, akasema mfano mama Aisha ubora wake ni kama mkate wa maziwa ulivyo na ubora juu wa chakula chengine, na miongoni mwa chakula chengine, yani hao wanawake wengine, bila shaka yuingia mama Khadija, yuingia mama Maryam, yuingia mama Asia. Kukatokea ikhtilafu kwa ulamai, haswa kwa mama Khadija na mama Aisha. Je, ni nani mbora kumliko mwingine? Alimamu Nawawi katika sherehe yake aliyomtilia Alimamu Muslim katika kuzungumza kwa nini Mtume ametaja atharid, asema ni kwa sababu katika kila chakula hata kikawa bora namna gani, lakini ile atharid huwa ni mzuri zaidi, kwa sababu asema atharid ni ile nyama, mchuzi, maziwa ule, yani hizi zote hizi ndizo ambazo kwamba zathibitisha na hakuna mfupa ndani yake. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamfananisha, kwa sababu miongoni manufaa yake ni kama mtu ushiba, kutafuna ni rahisi, ina ladha na ni rahisi kuitumia, mpaka mwisho wa maelezo aliyoyaandika Alimamu Nawawi katika sherehe yake kumtilia Alimamu Muslim. Al-Imam Ibn Kathir katika Al-Bidayatu wan Nihaya alipozungumza masala haya asema, wa amma Aishatu, ama mama Aisha ndiye mwanamke aliyekuwa akipendekeza zaidi kwa Mtume kuliko mwanamke yoyote, na wala Mtume hakuwa mwanamwali isipokuwa mama Aisha, na wala hakujulikanivi. Maneno ya Ibn Kathir katika Al-Bidayatu wan Nihaya asema hakujulikanivi kwa mwanamke yoyote katika umma huu ambaye alikuwa mwanachuoni kama mama Aisha alivyokuwa yeye ni mwanachuoni. Na Mwenyezi Mungu amemfanyia wivu mama Aisha, akateremsha aya katika hadithul ifki kama zitakavyokuja tutakuja kueleza, kumtetea mama Aisha na kuitetea ile hishma ya mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Na mama Aisha alipewa umri mrefu baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, aliishi zaidi ya miaka 50 yuwaeneza da'wa na kueneza ilmu aliyoirithi kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Al-Imam Ibn Kathir katika Al-Bidaya wa Nihaya baada ya kueleza haya akasema, wahiya ashrafu ummahati almu'minin, Mama Aisha ndiye mama mtukufu zaidi katika wakeze Mtume, hata Khadija, mpaka mama Khadija pia. Haya tunasema ni maneno ya nani? Maneno ya Imam Ibn Kathir katika Al-Bidaya wa Nihaya, asema mama Aisha kwa ufadhila na kwa ubora amemshinda mama Khadija radhiallahu ta'ala anha. Lakini hii ni rai yake, hii ni rai yake, na kuna rai za ulamai mbalimbali zinazothibitisha kuwa mama Khadija alikuwa ni mbora kuliko mama Aisha. Sasa ndugu zangu, tufanye namna gani? Wanazuoni wanasema al-ahsanu at-tawaqquf, vizuri zaidi ni kusimama, tusimfadhilishe huyu juu ya huyu, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kila mmoja katika wao alikuwa akimpenda na kila mmoja katika wao amefanya juhudi kuutetea Uislamu wetu mpaka ukatufikia hapa ulipotufikia. Tumalizie ndugu zangu halaka yetu. Tulitangulia kusema kuwa mama Khadija alizaa na Mtume sallallahu alayhi wasallam watoto sita, na alizaa kabla ya kuzaa na Mtume watoto watatu. Tulisema mama Khadija mume wa kwanza aliyemuoa ni Abu Halata Hind ibn Nabash ibn Zurara at-Tamimi. Alizaa naye watoto wawili, alizaa mtoto wa kike na wa kiume. Mtoto wa kike alizaa watoto wawili, alimzaa Hindu na vile vile akamzaa Hala ibn Abi Hala, na hawa wote ni Hindu ni sahaba na anlelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha baada ya kufiliwa na huyu mume, mama Khadija akaolewa na Atiq ibn Aidh ibn Abdullah al-Makhzumi. Kwake huyu alipata mtoto mmoja ambaye ni Hindu bintu Atiq. Hindu bintu Atiq ni al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani na al-Imam ad-Daraqutni katika kumtaja walisema huyu Hind alisilimu na aliolewa, lakini habari zake hazijulikani kwa sana. Kwa hivyo ni watoto watatu kabla ya kuolewa na Mtume. Ama kwa Mtume, Mama Khadija alizaa watoto sita. Alimzaa Al-Qasim ibn Muhammad, na Qasim ndio mtoto ambaye Mtume alikuwa akifanyiwa kunia akiitwa Abul Qasim, lakini huyu Qasim alifariki ikiwa Mtume ikiwa huyu mtoto bado ni mdogo katika watoto wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bal wanasema ndiye mtoto wa kwanza kufariki katika watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume akaruzukiwa na mtoto mwingine wa kiume akamwita Abdullah. Hatuwataji kwa umri wa kuzaliwa, twataja kwanza wanaume kisha wanawake. Wanaume wa kwanza ni Qasim, wa pili ni Abdullahi ambaye huyu tulitangulia kusema kwamba amezaliwa baada ya Mtume kutumilizwa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na huyu alipewa laqab akiitwa At-Tahir, akiitwa At-Tayyib. Pia na yeye alifariki hali ya kuwa ni mdogo. Kisha Mtume katika watoto wake kulikuwa na mabinti wanne. Binti ya kwanza ni Zainab bintu Muhammad, na Zainab ndiye binti wa kwanza wa Mtume kuzaliwa sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Zainab kama tulivyotangulia katika halaka ya nyuma aliolewa na Abul Asi ibnu Arrabii, na miongoni mwa watoto aliowazaa ni Umamatu bintu Abil Asi ibn Rabi', ambaye huyu Umama huyu baadaye atakuja kuolewa na Sayyidina Ali baada ya Mama Fatima kufariki, binti ya Mtume Mama Fatima, yeye Sayyidina Ali akaja akamuoa huyu Umama bintu al-Asi ambaye ni binti ya Mama Zainab binti ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Katika mabinti wa Mtume ni Ruqayya. Ruqayya huyu aliolewa na Utba ibnu Abi Lahab kama tulivyotangulia kuzungumza, kisha akamwacha. Baada ya kumwacha, walipogura kwenda Madina, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuozesha Ruqayya, akamuozesha Sayyidina Uthman ibnu Affan. Alimuoa Makka, hakumuoa Madina. Pale pale Makka Sayyidina Uthman alimuoa Ruqayya baada ya kupewa talaka, na Sayyidina Uthman aligura na alikwenda na Mama Ruqayya mpaka Habasha katika ile arrihlatul ula ila al-Habasha, kama tutakavyokuja kuieleza tukianza kumzungumza Mama Sauda radhiallahu ta'ala anha. Na Mama Ruqayya alizaa na Sayyidina Uthman ibn Affan, walizaa mtoto akafariki, na wakazaa mtoto akamwita Abdullahi, pia kadhalika mtoto huyo akafariki. Na huyu binti ya Mtume alifariki kipindi ambacho Mtume yuwafanya maandalizi kwenda katika vita vya Badri. Mwenyezi Mungu alimkhitari Mama Ruqayya, na ndiyo sababu Sayyidina Uthman hakushuhudia vita vya Badri. Alifariki katika mwezi wa Ramadhani tarehe 17 mwaka wa pili baada ya Mtume kugura kwenda Madina. Miongoni mwa mabinti wa Mtume ni Ummu Kulthum, ambaye Ummu Kulthum jina lake limejulikana kwa hiyo hiyo kunya ya Ummu Kulthum. Huyu aliolewa kwanza na Utaiba mtoto wa Abu Lahab, kisha akamwacha. Mtume akagura na yeye kwenda naye Madina. Sayyiduna Uthman alipofiliwa na Mama Ruqayya, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamuita Sayyiduna Uthman akamuozesha tena binti yake Ummu Kulthum. Kwa hiyo Sayyidina Uthman ameitwa Dhunnuraini kwa sababu alipata bakhti ya kuishi na mabinti wawili wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na yeye alifariki katika mwezi wa Shaabani mwaka wa 9, yani kabla ya Mtume kufariki kwa mwaka mmoja alitangulia Mama Ummu Kulthum, wakamzika, na Mtume akamwambia Sayyidina Uthman, lau ningelikuwa na binti mwingine basi ningelikuozesha. Binti ya mwisho ambaye wa Mtume wa Mama Khadija twamtaja ni Fatimatu bintu Muhammad, Fatima bintu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, ambaye huyu ni sayyidatu nisa'il alamin na ndiye binti mdogo katika mabinti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu alizaliwa kabla ya Mtume kutumilizwa kwa muda mchache, na huyu aliolewa na Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, alimuoa baada ya vita vya Badri mwaka wa pili, Na akamuingilia baada ya vita vya Uhud, wakaruzukiwa kumpata Alimamu Alhasan na kumpata Alimamu Alhusein, na wakamzaa mtoto wakamuita Ummu Kulthum, wakamuita Zainab. Mama Fatima alifariki mwaka wa 11, yani alifariki baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miezi 6. Ndugu zangu watukufu Waislamu, huyu ndiye Mama Khadija radhiallahu ta'ala anha, na tumemzungumza, hatukummaliza, lakini tumejaribu kuokota okota katika kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuafikia kumzungumza mama mtukufu kama huyu. Na Mwenyezi Mungu inshallah akituafikia, halaka ijayo itakuwa tukianza kumzungumza Mama Sauda, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndiye aliolewa wa pili baada ya kuondoka Mama Khadija. Twamuomba Mwenyezi Mungu inshallah atupe kila la kheri na atuafikie kuwazungumza wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam wote, tuweze kupata baraka ya kuwazungumza mamama kama hawa. Subhanakallahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.